Kouassi tunaweza tukamtumia kwenye maumbo mbalimbali ya kiuchezaji, sana sana maumbo matatu ambayo kwangu mimi naamini anaweza akatoa ile zao la mwisho lililo bora. Sehemu ya kwanza kwenye umbo la kiuchezaji likiwa na walinzi wanne. Kwenye umbo la kiuchezaji likiwa na walinzi wanne, hapa tunazungumza 4-3-3 ambayo Young Africans imekuwa ikipenda kuicheza ama tayari imeshawahi kuicheza. Lakini pia unaweza ukamtumia kwenye 4-2-3-1. Sasa kwenye umbo la kiuchezaji likiwa na walinzi wanne kwa maana ya 4-3-3, Young Africans inaweza kwenda na Kouassi pembeni kulia, kushoto akaenda Nickson Kibabage, katikati akacheza Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, ambao hawa kwa msimu uliopita walikuwa wameonesha, wamecheza kwa pamoja na pea yao ikawa na impact ya moja kwa moja. Watakapokuwa wanacheza Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, hawa watakuwa chini, lakini kwenye umbo la kiuchezaji lenye mabeki wanne kwenye soka la kisasa inawahitaji hawa walinzi wawili wa pembeni, kwa maana Nickson Kibabage pamoja na yeye Kouassi wasogee juu kidogo. Wanavyokuwa wakisogea juu kidogo, wanasaidia timu kutoka nyuma, kuwa na mbadala wa kutoka nyuma kutokana na footwork nzuri ambayo waliokuwa nayo Djigui Diarra kwenye eneo la golini. Kwa hiyo hapa nyuma utakuwa na watu watatu ambao hawa watakuwa wametengeneza pembe tatu, ambao hawa watu watatu Ibrahim Bacca, Mwamnyeto pamoja na Djigui Diarra watakuwa wanasaidia timu kuitoa nyuma na kusaidia mashambulizi kuanza kujengwa kuanzia kwenye idara yao ya kiulinzi. Wakati wapinzani wanaweka pressure kwa hawa watu wawili hapa kati pamoja na Djigui Diarra, hawa wawili wana uwezo wa kurudisha mpira kwa Djigui Diarra. Wakati huo mpira unarudi kwa Djigui Diarra, pressure inakuwa imeshahama kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Diarra atakuwa anamuona Kouassi pembeni. Akimuona Kouassi pembeni, Kouassi atakuwa yuko free kupokea mpira au yuko free kupokea mpira. Baada ya hapo ana uwezo wa kusaidiana na mawinga waliokuwepo kwenye eneo la mbele. Hapa ninazungumza sasa kwenye umbo lenye mabeki wanne. Hasa watu watatu wanaosimama kwenye eneo la kiungo, unategemea labda kumuona Jonas Mkude kama holding akiwa amecheza, kwa sababu ni ingizo jipya, unaweza kumuona akiwa ametumika kimkakati kwenye ligi za ndani. Lakini juu akacheza Mudathir Yahya, akacheza pia na Abubakar Salum Sure Boy. Lakini mbele ukawa tena na watu na mawinga ambao wamesajiliwa kwenye kikosi, Maxi Nzengeli ambaye atakuwa anatokea kulia. Sasa wakati Kouassi anapandisha mashambulizi, amepokea mpira kutoka kwenye idara ya kiulinzi, amepokea akiwa katikati karibu na mstari wa kiungo, then anamwona Max yuko pembeni, wana uwezo wa kumsaidia kutengeneza overloads kwenye maeneo ya pembeni. Max akapokea mpira na mpira ukafika kwenye robo tatu ya mwisho ya uwanja. Hapo tayari option ya kwanza kwenye kuitoa timu nyuma mkiwa na umbo la kiuchezaji lenye walinzi wanne tayari limeshafanikiwa. Wakati huo timu hapo tunazungumza ina mpira. Timu ikiwa haina mpira huku chini, Max ambaye yuko juu kwenye eneo la ushambuliaji kwa maana ya winga wa Young Africans anaweza kutrack back, timu imeshapoteza mpira, anarudi chini. Wakati huo pia atalazimika na Kouassi yao naye arudi chini ili kuja kukava hii space iliyoachwa wakati timu inashambulia kuelekea kwenye eneo la ushambuliaji kwenye robo tatu ya mwisho ya uwanja. Kurudi kwake kukava kwenye hii space kutaisaidia Young Africans kuongeza ugumu kwenye safu ya kiulinzi. Kuongeza kwake ugumu kwenye safu ya kiulinzi kutokana na features na sifa alizokuwa nazo, ana uwezo wa kufika kwenye miguu ya wapinzani, kupora mipira, lakini pia ana uwezo wa kuingilia pasi kabla hazijafika kwa mpinzani na kufika kwenye eneo la mwisho. Hii space ya kulia atakuwa tayari ameikava na kuiweka kwenye umiliki wake. Hapo timu inakuwa salama kwenye umbo la kiuchezaji lenye walinzi wanne. Lakini pia tunaweza tukaenda kwenye umbo hilo hilo umbo la kiuchezaji lenye walinzi wanne, tukawa pia na 4-2-3-1. 4-2-3-1 kwangu mimi naiona bora sana kwa sababu inahitaji kuwa na wa viungo wa kiulinzi wenye sifa mbili. Ya kwanza yule ambaye anakaa chini Hatembei sana, tunasema typical defensive midfielder. Wa pili yule awe kiungo wa kazi zote, ana uwezo wa kupanda na kushuka, kwa maana kufanya kazi za kiushambuliaji na kufanya kazi za kiulinzi kipindi ambapo timu haina mpira. Huyu ni Mudathir Yahya ambaye kwa msimu uliopita alitumika pia kwenye box to box akiwa anafanya kazi kama hizo. Huku pembeni Jonas Mkude, yeye kwa vile ni kiungo ambaye ni typical defensive midfielder, ana uwezo wa kukaba au pia akacheza Yannick Bangala kama atasalia kwenye kikosi cha Young Africans, basi akawa tu anakaba peke yake akipora mipira na timu ikiwa inataka kutoka kutokea chini, anamuona Mudathir Yahya kwenye space, timu inaenda hiyo kutokea katikati. Kwake yeye sasa Kouassi Yao kwenye eneo la pembeni ambalo kama kawaida Nickson Kibabage ndo mtu ambaye ataingia kwangu mimi kwenye kikosi cha Young Africans, ataingia kwenye kikosi cha kwanza kutokana na sifa zake pia ambazo zinashabihiana na Kouassi Yao kwenye eneo la ushambuliaji na timu unavyokuwa unahitaji. Yao amepanda juu kidogo, Kibabage yuko juu kidogo kwenye mstari mmoja na Yao wa nyuzi 180. Wakati huo una viungo wawili wa kiulinzi, hawa wote pia unakuwa nao kwenye mstari mmoja. Hapa timu shughuli ni ile ile, footwork nzuri ya Djigui Diarra inaisaidia timu kutoka kwenye eneo la nyuma. Wapinzani wanaweka pressure kwenye eneo la kiulinzi kwa wao walinzi wawili wa katikati, ambaye sasa anakwenda na Gift Fred pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa wawili kwenye 4-2-3-1, Gift Fred atakuwa anafanya zile kazi chafu ambayo Nondo Mwamnyeto atakuwa ni sweeper kwenye ile eneo. Ukiwawekea pressure kwa wapinzani hao wawili, watakuwa na option ya kurejesha mpira kwa Djigui Diarra. Lakini pia kipindi ambako mpinzani anatoka na pressure kutoka kwa Gift Fred kumfuata Djigui Diarra, tayari kuna space atakayokuwa ameiacha, na Djigui Diarra kabla hajafikiwa na mpinzani atakuwa na option ya kumuona na mwanya ambao upo nyuma ya mgongo wa mpinzani kwenye eneo la kiulinzi la Young Africans na eneo la kiushambuliaji la mpinzani wao. Atakuwa na opti kupiga pasi kwenda kwa Gift Fred ambaye yuko free wakati ule, hakuwa marked baada ya kuachia mpira. Then kutokea pale timu inakuwa tayari imeshatoka kwenye eneo la nyuma. Huku wakati huo huku pembeni huyu Gift Fred atakuwa na option ya kupiga pasi either mbele kwa yule box to box midfielder ambaye atakuwa ni Mudathir Yahya, au pia ana uwezo wa kupiga pasi kwa Nickson Kibabage kushoto, atakuwa na option ya kupiga pasi kwa Kouassi Yao kwenye eneo la pembeni. Sasa kutokana na uwezo mzuri aliokuwa nao yeye wa kupokea pasi, lakini pia kufanya transition, yani timu kuhama kutoka kwenye eneo la kiungo kuelekea kwenye eneo la mbele, basi hapa timu itakuwa ina uwezo mzuri wa kumove na mpira kuelekea kwenye eneo la mbele. Wakati huo pia watu watatu wanaosimama nyuma ya hawa walinzi, hawa viungo wawili wa kiulinzi wanaweza wakawa ni Max Nzengeli, akawa pia nyuma yao wakacheza pia Stephane Aziz Ki nyuma ya Fiston Mayele, lakini pia kwenye eneo la pembeni ukawa na winga mwingine ambaye Jesus Moloko. Hawa watatu wote hawa watakuwa wanafinya uwanja, kwa maana kwamba kwenye 4-2-3-1 hawa mawinga watatu tunasema ni kama viungo wa kiulinzi. Kwa wanafinya uwanja ndani, wanawaacha Nickson Kibabage na Kouassi Yao pembeni watembee. Wakiwacha Kouassi Yao pamoja na Kibabage pembeni wakitembea kupita nje ya umbo la kiungo wa hawa wawili, kwa maana ya Max Nzengeli ndani, Moloko ndani, hawa hii space ya pembeni watakuwa na run na kumuona Mayele yuko juu peke yake na kuwa na option ya kuweza kumwekea pasi ambayo itasaidia timu either kufunga mabao au kufika kwenye robo tatu ya mwisho ya uwanja. Hiyo ni option nyingine kwenye 4-2-3-1, kipindi ambako timu inaweza kucheza na back four.